أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. صدق الله العلي العظيم. سورة إبراهيم الآية 24. Aya hii ya 24 itatuongoza kwenye khutba yetu ya leo, kwenye Ijumaa yetu hii ya pili ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ijumaa hii ya pili inagubikwa ni msiba wa mama mkubwa ambao umeukumba ulimwengu wa Kiislamu, msiba wa mwanamke ambaye kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, jina lake halikufutika mpaka siku ya mwisho. Mwanamke ambaye alikuwa ndiyo mkono wa kuume wa Mtume Muhammad, mwanamke ambaye mali yake ndiyo iliyotumika kwa ajili ya kueneza kalimata tauhid. Mali yake ndiyo iliyotumika kwa ajili ya kueneza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwanamke huyo kipenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Khadija, Khadija bintu Khuwailid au Khadijatul Kubra. Na kabla ya kuzungumza sharaf na nasab ya Bibi Khadija na nafasi yake na historia yake fupi, napenda ni tafsiri hii aya kwa haraka haraka. Mwenyezi Mungu anasema, alam tara, hivi uoni ewe Muhammad, kaifa daraba Allahu mathala, vipi amepiga Mwenyezi Mungu mfano, vipi amefananisha Mwenyezi Mungu kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin. Mfano wa nini? Mfano wa neno zuri, neno lililokuwa salama, ni kama vile mfano wa mti mzuri, mti uliokuwa salama. Mti mzuri, mti salama, neno zuri, neno salama, kashajaratin tayyiba, Ni kama vile mti uliokuwa mzuri, ni kama vile mti uliokuwa salama. Siku zote neno likiwa salama, mti ukiwa salama, unakuwa mti huo una mizizi iliyojikita vizuri, asluha thabit wa faruha fi sama, matawi yanakuwa yametoka vizuri, yamependeza, lakini mwisho na mti huo unatoa matunda. Aya hii inatupeleka moja kwa moja kwa Bibi Khadija katika kukumbuka kifo chake kwenye wiki hii tuliyokuwa nayo. Bibi Khadija ni sawa sawa na kalimatan tayyiba, ni sawa sawa na neno zuri. Bibi Khadija ni sawa sawa na mti mzuri. Mti huu ambao ni Bibi Khadija, angalia matawi uliyoyatoa. Mti huu matawi uliyotoa ni Fatimatu Zahra bintu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa kupitia Fatimatu Zahra na kwa kupitia Bibi Fatima binti ya Mtume Muhammad ambaye asili yake ni Khadija, ndipo palipopatikana matunda na matawi ya watu walioitwa watoto wa Mtume. Kwa hiyo watoto wa Mtume Muhammad, wajukuu wa Mtume Muhammad, vitukuu vya Mtume Muhammad, masharifu wanaonasibiana na Mtume Muhammad, hawa asili yao ni mwanamke anayeitwa Khadijatul Kubra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Maimamu 12, al-aimmatul ithna ashar, maimamu 12, watu wakubwa katika historia ambao imma watu waseme ni aimmatul qulub, ni maimamu wa nyoyo au ni maimamu wa dini, vyovyote itakavyokuwa, pamoja na kiumbe ambaye ndiye atakuja kuhakikisha, kuhakiki na kufanya kazi ya mitume wote ya neno la tauhid kuwalipo duniani kote. Mungu anapwekeshwa na dunia ni dunia ya tauhid na dunia ya amani, dunia ya umoja, dunia ya mshikamano, dunia ambayo haina kumwagwa damu. Atakayelifanya hilo ni mjukuu wa Fatima, ni kitukuu cha Khadijatul Kubra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabit wa far'uha fi sama. Na hii inatupa darsa hususan vijana wetu na mabinti wetu ambao bado hawajaoa, kwamba katika jambo la kuoa kuna umuhimu mno wa kuchagua mti ambao ni shajaratin tayyibatin, kuchagua mke ambaye ni mti mzuri, ni asli nzuri, mke ambaye akitoa matunda, akitoa matawi, yatakuwa ni matawi yaliyokuwa tayyiba, ni matawi yaliyokuwa salama. Ni changamoto kubwa inayowakabili vijana wetu wa leo. Lakini pia somo jingine muhimu, Bibi Khadija ambaye ndiyo asli salama salmini iliyoweza kuleta matunda haya ya maimamu 12, al-Imamu al-Mahdi, Bibi Fatima, na kuleta watu wenye karamati hawa masharifu na kizazi cha Mtume. Pia kuna somo jingine kubwa, somo la malezi, kwamba katika mafanikio ya Bibi Khadija aliyemtengeneza Fatima ni kwamba amemtengeneza kwa mikono yake miwili. Nafasi ya akina mama, nafasi ya mwanamke katika kuitengeneza jamii. Watu wa magharibi wenye malengo ya kuziharibu jamii, wenye malengo ya kuharibu familia, wenye malengo ya kuichafua dunia, walituletea nadharia wakatuambia mwanamke sio kazi yake kuitengeneza jamii, mwanamke sio kazi yake kulea watoto, mwanamke yuko sawa na mwanamume. Mwanamume akikamata spana, mwanamume akiendesha gari na mwanamke aendeshe gari, mwanamume akiendesha roli na mwanamke aendeshe roli. Na tukafunzwa hilo katika universities, vyuo vyetu, katika mashule yetu, tukalielewa kwamba kweli kazi ya mwanamume ndiyo kazi ile ya mwanamke. Tukaacha kazi muhimu ya mama ambayo ni kuwatengeneza hawa wanadamu. Jana katika kuperuzi peruzi nikamsikiliza daktari mmoja Mwingereza anazungumzia Uingereza kutoka kipindi cha malkia, kutoka kipindi cha utawala wa kiumalkia na ufalme kabla ya ujamhuri. Anaelezea ushoga. Mwenyezi Mungu awakinge vijana wetu na familia zetu na balaa hili zito. Nalisema ni zito kwa sababu limeanza, liko kwa Waingereza, Waingereza waliotutawala, ambao mpaka leo tunaishi kwenye mamlaka yao mpaka leo. Bali tunayo jumuiya hasa ya Commonwealth ambayo msimamizi wake ni Mwingereza. Ni jambo linahitajia dua na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daktari huyu anaizungumza Uingereza, anasema kipindi kabla ya jamhuri Uingereza, shoga hukumu yake alikuwa anapigwa kitanzi, anauawa kwa kitanzi. Baadaye hukumu hii ikabadilika, akawa anauawa shoga kwa risasi. Hukumu ikaja ikabadilika, akawa shoga anafungwa milele, anafungwa daima. Ikaja ikabadilika, ikawa kuna miaka kadhaa anayofungwa. Uingereza hiyo, nchi iliyotawala dunia nzima isipokuwa nchi chache. Ikaja ikabadilika, ikawa unaweza kulipa gharama fulani na akawa nje shoga, lakini kwa kulipiwa gharama. Ikaenda mpaka ikafikia sasa ushoga sio tatizo katika nchi ya Uingereza. Ikafikia mpaka vyama vimesajiliwa na iko siku maalumu ya kusherehekea ushoga. Sasa daktari anasema haya, nilikuwa namuuliza kijana mmoja anataka ahame Uingereza. Sasa kijana ndo namueleza hivi kwamba hii Uingereza ilikuwa iko hivi iko hivi. Yaani huyu kijana anajipanga kuondoka asiishi Uingereza. Sasa anamwambia kwa nini? Akamueleza kisa. Ilikuwa Uingereza ni hivi ni hivi kuhusu ushoga. Kwa nini unaondoka Uingereza? Anasema naondoka Uingereza isije ikafikia mahala ushoga ni lazima, ikabidi mimi niwe shoga na wanangu. Amuoni tatizo kubwa hili? Billahi alaikum, Uingereza ikija ikisema ushoga ni lazima, mtafanyaje nyinyi Wazaramu nyinyi? Uingereza, Uingereza, wama adraka ma huwa Uingereza, anayetengeneza siasa za dunia. Tunahitajia dua na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Familia inatengenezwa ni watu mmoja mmoja. Mtaa unatengenezwa ni watu mmoja mmoja. Familia ya watu wawili inayokuwa na watoto mmoja na wawili, watoto hawa ndio wanaotengeneza wanamtaa, wana kijiji. Kama hatukuwa na shajaratin tayyiba, kama hatukuwa na mama salama wa kuweza kuwalea watoto salama, hatutokuwa na mtaa uliokuwa salama, hatutokuwa na wilaya iliyokuwa salama, hatutokuwa na mkoa uliokuwa salama, hatutokuwa na nchi iliyokuwa salama. Khadija bintu Khuwailid, katika masomo makubwa ya kujifunza kwenye kumbukumbu ya kifo chake mama huyu, ni jambo la kuwatengeneza watu hawa ambao wanatokea kwenye asili yake. Baada ya kusema jambo hilo zuri la kupendeza, naomba nitaje sasa nasabu tukufu ya huyu mama Bibi Khadija. Yeye ni Khadija bintu Khuwailid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Ka'b ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr. Na ukirudi kwenye nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye ni Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Qusay. Kwa hivyo Qusay alizaa watoto wawili. Mtoto mmoja ni Ibnu Abdul Uzza, mtoto mmoja ni Ibnu Abdu Manaf. Abdu Manaf akamzaa Hashim, Hashim akamzaa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa kipenzi chetu na mtume wetu wa mwisho ambaye hakuna mtume baada yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alafu Abdul Uzza akamzaa Asad, akamzaa Khuwailid, Khuwailid akamzaa Sayyidatu Khadija. Kwa hivyo nasabu ya Khadija na nasabu ya Mtume Muhammad ambayo inakwenda wanakutana kwa Qusay, inakwenda mpaka kwa Adnan, inakwenda mpaka kwa Ismail, inakwenda mpaka kwa Ibrahim, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakutana huko. Kwa hivyo ni mama mtukufu. Muda hauturuhusu, lakini ilitakikana hutuba hii yote igubikwe ni jambo la ndoa. Kwa nini Abu Talib akamtafutia mwanawe mtoto wa ndugu yake Muhammad na akaruhusu amuoe mwanamke, lakini kwenye nasab iliyokuwa salama salmini, nasabu iliyokuwa tukufu? Changamoto kubwa inawakabili watoto wetu wa leo, ambapo mke anatafutwa kwenye Facebook, mtu anatafutwa kwenye Instagram, mtu anatafutwa kwenye WhatsApp. Billahi alaikum, dunia hii inakwenda wapi? Na huko kwenye WhatsApp huko na huko kwenye Facebook, mtu anaweza kujipara kwa anavyotaka, na siku ukikutana naye ni tofauti na yule wa Facebook. Lakini hilo ndogo kubwa, asili yake inatokea wapi? Ndiyo pale unapozaa watoto hawasikii, ndiyo pale unapozaa watoto wanasoma madrasa lakini hawaelewi, ndiyo pale unapotopa pesa zako nyingi kumsomesha mtoto chuo, anakwenda chuo kikuu lakini kila siku anafeli. Kwa nini? Kwa sababu hukuchagua shajaratan tayyibatan, hukuchagua asli iliyokuwa salama. Ni changamoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasaidie vijana wetu na watoto wetu. Huyo ndiyo Bibi Khadija.
Khadija, ndugu zangu, ni khairu nisai nabi, ndiyo mke bora wa Mtume. Na hilo si kwa sababu ya sisi tunampenda Khadija, ni mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelitamka. Na bahati nzuri hadithi za kwamba Mtume ametamka kwa kinywa chake mwanamke bora zaidi ni Khadija ni hadithi zilizothibiti kwa Waislamu wote, kwa sisi Mashia na kwa ndugu zetu Ahlus Sunna.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Lakini katika jambo la kusikitisha na katika jambo la kuhuzunisha, Khadija huyu hatumsikii kwenye vyuo vyetu wala kwenye madarisi zetu. Khadija aliyekaa na Mtume kabla ya kupelekwa utume na baada ya kupelekwa utume kwa zaidi ya miaka 10, kwa miaka isiyopungua 10, Khadija huyu hakuna alichomsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyu Khadijatul Kubra aliyekuwa kipenzi cha Mtume, aliyekuwa ni khairun nisa, khiratul mar'a, yani huyu hana basi hata hadithi 10 alizomsikia mumewe, lakini aliyekuja akaishi na Mtume miaka michache, huyu ndio ana ilmu ya kupita kiasi na hadithi zote ni yeye. Pana jambo la kuweza kusomwa na kufikiriwa kwa makini. Naomba ninakili hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha. Ummul Mu'minina Aisha anasema alikuwa Mtume idha dhakara Khadija, alikuwa Mtume anapomtaja Khadija, lam yasam min thana'in alaiha, alikuwa Mtume hachoki kumtaja Khadija. Maneno ya mama wa waumina Aisha, wastighfari laha, hachoki kumwombea msamaha. Aisha anasema siku moja akamtaja Khadija, fahamalatni alghira, wivu ukanipanda, nkamwambia laqad awadaka Allah min kabirati sin, Mungu amekupa badala ya mwanamke huyu mtu mzima kikongwe ambaye hana meno, kibogoyo, Mungu amekupa mke wake wadogo wazuri. Ummul Mu'minina Aisha anasema faraaitu rasulallah ghadiba ghadaban shadida, nikamuona Mtume amekasirika. Baadhi ya riwaya zinasema mishipa ya Mtume ilimsimama, uso ukambadilika. Ameambiwa Khadija alikuwa mzee kikongwe, hana meno, ana mapengo. Anasema hasira za Mtume zile, kulikuwa na kitu nimebeba kikaanguka chini, nikawa nasema nisije hapa nilipo nikapata hasira na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia Ummul Mu'minina Aisha, umesemaje kuhusu Khadija? Hebu rudia tena. Mtume akamwambia Ummul Mu'minina Aisha, Mungu hajanipa mwanamke mbora kama Khadija.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Mungu hajanipa mwanamke bora. Kwa hivyo aliyemtaja Khadija kwamba ni mwanamke bora ni Mtume mwenyewe Sayyiduna Muhammad.
Na maneno haya anamwambia Ummul Mu'minina Aisha, Mungu hajanipa mwanamke bora kama vile Khadija. Alafu akaanza kuzungumza sifa zake. Khadija aliniamini wakati watu wote waliponikufuru. Khadija ndiyo aliyenisaidia wakati watu waliponitenga. Khadija ndiyo aliyenisadikisha, saddaqatni idh kadhabani an-nas, ndiye aliyenikubali watu waliponiambia ni muongo, aliyenikubali ni Khadija. Lakini mwisho ndiye mwanamke ambaye Mungu ameniruzuku watoto kupitia yeye.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Huyo ndio Bibi Khadija. Lakini nakujalizia mawili ya haraka haraka kulingana na muda. Na kujalizia la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua Bibi Khadija na akamfanya ni katika wale wanawake bora maalumu. Wako wanawake waliokamilika. Wanawake hao waliokamilika Mtume amewatamka kwenye kichwa chake. Taban, hatuzungumzii wanawake wacha Mungu, wacha Mungu wako wengi. Hatuzungumzi wanawake waliokuwa bora, waliokuwa bora wako wengi. Hatuzungumzii wanawake waliokuwa kwenye kheri, wako wengi. Wake wa Mtume ni bora, wake wa Mtume ni wako kwenye kheri, ni wanawake wacha Mungu, ni mama wa. Lakini kuna wanawake special maalum waliofikia daraja hakuna mwanamke aliyefikia. Wanawake hao mmojawapo ni Khadijatul Kubra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Wanawake hao ni Asia, Khadija, ni Maryam, Asia, Khadija na Fatima binti Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Khadija kwanza ni mwanamke bora kuliko mwanamke yoyote baada ya Mtume, katika wanawake wa Mtume. Lakini la pili ni katika wale wanawake wanne waliokamilika. Lakini la tatu, Bibi Khadija ndiyo mtu wa kwanza aliyesilimu, aliyemkubali Mtume, na ni mtu wa kwanza aliyeswali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala. Lakini itoshe mali yake aliyokuwa anamiliki katika ardhi ya Makka, mali yake ndiyo iliyotumika kwa ajili ya kueneza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwisho na wala si mwisho, ni mengi ya kuyazungumza kuhusu Khadija. Naomba tufunge na hii karama moja kubwa na nzito iliyopelekea Bibi Khadija kumpenda Mtume baada ya mengi aliyoyaona kwa Mtume. Moja ni katika harakati za kwenda kupeleka posa kwa Khadija. Abbas baada ya kushauriana na Abu Talib, Abbas anakwenda kumtafuta Mtume ili waende naye kwa Khadija, wakakubaliane kufanya biashara ya pamoja kwenda Sham, biashara ambayo ndiyo ilizalisha mahusiano ya karibu mno kati ya Mtume na Khadija mpaka Mtume akaoa. Sasa wakati Abbas anamtafuta ili wakutane waende wakakae na Khadija kwa ajili ya kufanya jambo la biashara, asema akamtafuta Akenda kwenye jabal lililoko Makka linaitwa ni Marqad Ibrahim, ni mahala ambapo Ibrahim amewahi kufika. Asema akaenda mpaka akafika hapo. Alipofika kwenye jiwe hilo akampata Sayyiduna Muhammad amelala, lakini wa ala ra'sihi thu'banun adhim, lakini kwenye kichwa cha mtume kuna nyoka mkubwa. Abbas anasema nilipomuona yule nyoka nikaogopa, nyoka huyu huenda akamtafuna mtume, huenda akamuuma mtume. Asema nikachukua upanga nikapiga kelele kwenda kumshambulia yule nyoka asije akamuuma mtume. Anasema alipopiga zile kelele mtume akafungua macho. Alipofungua macho ghafla nyoka hayupo, amepotea, haonekani. Abbas akamwelezea, kelele ulizosikia nimepiga kelele, niliona kuna nyoka mkubwa ambaye yuko kwenye kichwa chako, nikaona ni hatari, lazima nimuue. Naomba usikilize haya maneno mazuri, na muda hauniruhusu, kuna mengi ya kuyasema hapa na kuyasherehesha. Wale watu wanaotilia shaka utume wa mtume kwamba mtume hakujijua kwamba ni mtume. Mtume akasema, nyoka huyo uliyemuona, nyoka huyo. Kwanza mtume akatabasamu alipomweleza, akasema, ewe ami yangu, huyo sio nyoka uliyemuona. Wewe uliyemuona huyo ni malaika mkubwa, na mimi nimemuona miraran wa khatabtuhu jiharan. Huyo ni malaika mkubwa, mimi nimekutana naye, nimemuona mara nyingi na nikazungumza naye live. Ya Muhammad, waqala li, na akaniambia, ya Muhammad, inni malakun min indi rabbi muwakkalun bihirasatik fi llaili wan-nahar min kaidi al-a'dai wal ashrar.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Abbas anamtafuta Muhammad waondoke yeye na Abu Talib kwenda kwenye masala ya biashara kati ya Muhammad na Khadija, jambo lililosababisha ndoa kati ya Muhammad na Khadija. Anamwambia huyo sio nyoka, huyo ni malaika, nimekutana naye usingizini nikazungumza naye, na mara nyingine nimeongea naye wazi wazi. Akaniambia, ewe Muhammad, mimi ni malaika kutoka kwa Bwana wangu, nimetumwa kwa ajili ya kukulinda wewe usiku na mchana na vitimbi vya maadui na watu wa shari. Abbas akamwambia Muhammad, ma yunkiru fadlaka ya Muhammad, ni kipi, nani anaweza akapinga fadhila zako na mambo yako mazito? Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad. وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, naqis a'da'aka a'da' ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.